Yeah.
Limwambia mwanangu usipige hiyo, naijua ni panya.
Ni panya.
Limwambia mwanangu si umesai, unajulikana.
Unajulikana.
Kabla nate wiki nyuma nilikuwa nimemkanya.
Nimemkanya.
Vitu vingi akilini, sometimes naongea vitu sifai kuongea kwenye ngoma. Kwenye washikaji zako 10 kama wawili ndo wanaweza wakabaki ukiwa kwenye noma. Hata kama nilikimbia shule hizi street kuna vitu nimesoma. Nenda dunia nyingine nikifunga nini, nikichoma. Nikichoma. Hey, hey.
Bro, the intelligence to let the beat.
Nikichoma.
Bro, it's the intelligence to let the beat, drive the mood of the song. It's the intelligence. Nimewambia hapa, nimewambia hapa hata nimechoka. Good rappers know how to let the beat breathe.
Buda, ona, banka nguo imeshona.
Okay, we back.
Nimesoma tupa na hii
DJ Live, Danie James Live, check check. Shukran kwa kutokea. However, I have to say this. Sikujua nyinyi CW mens. Nyinyi majamaa hamnichanui, lakini guess what? Me, I don't get tired. Me, I'll do this shit over and over. Mi nitakuchanua without expecting something in return. Sawa? I did find out there is a Kenyan LIL DURK sitting somewhere. Kuna LIL DURK ameketi mahali KE na hamsemi. This boy has the melody. He has the street vibes. He can cook like Meek Mill. He's original. Bro can trap. He can rap. He is the Mombasa Toxic Lyrikali. Na jina ananitanga T juu Lyrikali ni long name. Sawa? So mi nitawachanua mi I just came across this guy MK64. And bro, wasn't I amused? Wasn't I entertained? Boy, wasn't I entertained once I found him? So, ndio hii IG yake. Okay? Na hii story imeniprovia kitu moja. Imeniprovia tu story nimekuwa nikiwaambia. We kama msanii, you can't be relying on collabs, you can't be relying on features for people to listen to you. You got to have a backbone. You have to create music on your own. You have to create different types of music on your own. That's how you build a solid fan base, okay? Okay? I hope tunaelewana hapo. I hope tumeelewana hapo. Na naenda nayo polite.
Nenda nayo polite.
Sikia, sijajam.
34. Yo, yo, yo.
Okay. So I'm going to take you right to what you came here for. Unataka kuona hiyo mziki yake, mbona na hype, okay? Tuende kwa YouTube yake, ndio hii YouTube. Here's his YouTube. His latest song which he posted a month ago, that could be around 27th, 28th April. Today being 28th May. Nitakuklikia hapa kwa lapi ndio uone date hapo juu. Sawa? Siseme oh, msee alikuwa ananikuku, oh. Bro, he's trapping, he's rapping and he's making music out of his soul. Hii ndio kitu nimeshafanya video kuihusu when Sabato talks about Trio Mio. Just scroll hapo chini tu kuna video naongelea Sabato talks facts about Trio Mio. Hii story Sabato aliaddress, okay? Aliuliza ni msanii, ni mtu yupi yeye anamaliza high school sahi, yeye anapenda mziki, anapenda kurap, yeye hapendi hizi vitu za bangi, hapendi vitu za pombe, yes, yeye afikiri vitu za wasichana, yeye anafikiria education, enlightenment, and that kid is looking for some inspiring music, someone who's making music that goes to the soul. And the thing that he was talking about, he was talking how Trio Mio is not that person. Okay? Hiyo video utaiona, but I want to preview this song. Alafu mniambie venye mna feel, si ndio? Tuingie. Song is called Nikichoma. The beat is fucked. The beat is fucked up. Beat ni strong sana. Please, kama uko na system, this is the time to turn it up. Wacha ni. Kama uko na system, this is the time to turn it up. You have to listen to the beats. Hizo beats ni ngori sana, and then he's doing this shit his own way. Hajaribu kucopy sound ya mtu mwingine ama nini. He's doing this shit his own way, okay? Lazima niwapige ad yangu, okay? Before we get into this video, feel free to check out second link on the description. You can get some dreamy neon signs like this one, okay? Vitu zina let some moody lighting. They'll come in packages like this. Sawa?
Sawa buda, zinakuja na package kama hii, zinakuja in different shapes, and also feel free to check the second link in the description box itakupeleka to LED Space KE, okay? Pia kuna Instagram on the same LED Space KE. I think the Instagram should be showing hapo kando yako sahi kwa screen, okay? You can get some dope LEDs, create some moody environment in your space. Clean sheet ni hivyo, si ndio? Different shapes, different colors, utazipata hapo tu kwa website, sawa? Again, if you are a content creator, when you producer, when msanii, you're trying to open up a recording space, you can visit Level Acoustics Kenya hapo tu chini. There is another link below. You can get some acoustics foams. Zinasaidia kutoa echoes, make your studio look and sound professional. With all that, all protocols observed, tuingie sasa kwa beat. Tuingie kwa beat. Pole kama nimekuweka dakika mingi. Inabidi. Hii stuff ni kali. Sawa? Tuanze.
B Records.
Wow. Hiyo beat ina nyam. Bro, just look at him. Just look at him. You can tell someone lyrically gifted. Someone who's melodically gifted. He's yani ni mse amefanya mziki mob sana peke yake. I'll go to his channel after this video alafu nikuoneshe just a context on what's happening. Sawa? Itabidi ni pull up. Hizo beats ni strong.
Records.
Hiyo beat inanyambisha bro. Hiyo beat inanyambisha. Inabidi niseme hiyo word.
Sitaki mazoea, sitaki kuzoeana.
Kuzoeana.
Kama tujuane usinite mwana.
Usinite mwana.
Kabla tujuane tuongee biashara. Kama soganji maniga shut up. Kile minacho wao hawana. Na gana nitakudunga jisusu we si ni mwana. Gogi mtandaoni tukiona tunamalizana. Kuntoa kwenye game mwambie tangoja sana.
Ya sana.
Sina hiyo time ya kubishana. Limwambia mwanangu usipige hiyo naijua ni panya. Limwambia mwanangu si umesai unajulikana.
Najulikana.
Kabla nate wiki nyuma nilikuwa nimemkanya.
Ya
Vitu vingi akilini, sometimes naongea vitu sifai kuongea kwenye ngoma.
kwenye ngoma.
Kwenye washikaji zako 10 kama wawili ndo wanaweza wakabaki ukiwa kwenye noma. Hata kama nilikimbia shule hizi street kuna vitu nimesoma. Nenda dunia nyingine nikifunga nini nikichoma.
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 Cheki cheki, lazima tu ni pull up. Kuna hii place ameleta melody bro. You gotta listen to the deep deep shit. You gotta hear the details bro. Kuna hii place amesema kwa washikaji wako 10 ni wawili pekee wanaweza show up time kuna noma, okay? Kwa marafiki wako 10 ni wawili tu wanaweza tokea time uko na noma. Sikia sikia tu venye ameleta hiyo melody.
Nacho wao hawana. Na gana nitakudunga jisusu we si ni mwana. Gogi mtandaoni tukiona tunamalizana. Kuntoa kwenye game mwambie tangoja sana. Sina hiyo time ya kubishana.
Ya
Limwambia mwanangu usipige hiyo naijua ni panya.
ni panya
Limwambia mwanangu si umesai unajulikana.
unajulikana,
Kabla nate wiki nyuma nilikuwa nimemkanya.
nimemkanya
Vitu vingi akilini, sometimes naongea vitu sifai kuongea kwenye ngoma. Kwenye washikaji zako 10 kama wawili ndo wanaweza wakabaki ukiwa kwenye noma. Hata kama nilikimbia shule hizi street kuna vitu nimesoma. Nenda dunia nyingine nikifunga nini nikichoma. Nikichoma. Hey, hey.
bro. The intelligence to let the beat, bro, it's the intelligence to let the beat, drive the mood of the song.
Nikichoma.
It's the intelligence. Nimeishi nimekwambia hapa, nimewambia hapa hata nimechoka. Good rappers know how to let the beat breathe. Acha kurap, wacha tusikie beat kidogo. Na nimesemanga Domani Munga ameivia hii kitu. Nimesema Domani Munga has mastered this shit. Know how to let the beat rest. Wacha beat play kidogo, we pumzika. Si lazima urap tu back to back, okay?
Hey, hey. Ni udhi tu, bora niambie ukweli. Rekebishe we kama brazameni, ukiniona na feli. Uko ndani sabia kama tibo 10, tuambiane ukweli.
Feli. Aha.
Zile bloody bloody nyingi, sidhani kama wanza kweli.
Hebu mwanzo mjue kabla hujamuita mwanao. Kivipi wewe una kitu yanapiga mabao? Namwambia mwanangu daily usiamini ama mafrao. Mama ananiambia siko sawa, namwambia huenda ikawa.
Huenda ika.
Sometimes wana feel kana pagawa.
Yeah.
Eloi niepushe nisije nikaingilia mdawa.
Yeah.
Naongea na Mungu mara kwa mara, mwanangu anafanya uchafu na akosi swala.
Oh.
Namwambia tulia, tatizo nishaona ishara, si unajua malipo ya street mara nyingi wani hasara. Vitu
Oh, unajua malipo mingi ya street inakuanga hasara.
mara mwanangu anafanya uchafu na akosi swala. Namwambia tulia, tatizo nishaona ishara, si unajua malipo ya street mara nyingi wani hasara. Vitu vingi akilini, sometimes naongea vitu sifai kuongea kwenye ngoma.
Hasara kwenye ngoma
Kwenye washikaji zako 10 kama wawili ndo wanaweza kabaki ukiwa kwenye noma.
noma
Hata kama nilikimbia shule hizi street kuna vitu nimesoma. Enda dunia nyingine nikifunga nini nikichoma.
bro, nikiichoma nenda dunia ingine nikichoma, nenda dunia ingine nikisikia kuna noma, nenda dunia ingine I fuck up kama I fuck up ni kama niko na cheda mingi
Anzisha tena.
kwenye boma. Yeah. So you gotta listen to it yourself. I don't think it will evoke the feelings that you are supposed to feel, especially on a reaction. Just go find it out. Lakini nimeona ako na fan base, okay? Ni watu wanakuja wanamsikiza, wanamsikiza over and over. This song is doing 90K in less than a month. This song is doing 90K in less than a month. In a month. It's actually done 90K in a month. This is very, very different. Hii ni hip hop, hii ni rap. Hizi vitu si normal. You have to stand out ndio ufanye vitu kama hizi. So I think niliona watu kwa comments wanasema Nairobi they have Toxic, Mombasa now they have this guy MK. Okay? Bro, hata ilibidi niache comment jana after kumpata. Niliandika hapa kwa washikaji wako 10 ni wawili tu unaweza ita ukiwa na noma. Na naona pia Toxic ameacha comment kwa hii ngoma. Okay? Okay? Na usitry kucompare watu wawili, very very different. This is what I keep saying. Bro, create music in your own sound, create music in your own language. Wewe acha kutry kucopy wase wengine. True authenticity will bleed through your persona and personality, and then your voice, then your song. And people who fuck with this will fuck with you heavy. See, imagine watu wa Mombasa venye wana feel na umse. I can't imagine how people who speak his language, okay, people from the coast, how they feel when they hear a song like this. Hata ameandika hapa, oh bro, hata ameandika E-base, I am different. Anyway, the thing which made me liken him to Lil Durk is, first of all, he has this street persona in him, okay? Usi cool kid, usi cool kid, usi cool kid, usi cool kid. If anything, I would argue, if it's not now, if at a point of his life, yeah, amekinda mali. So unarada, unarada. I think at a point of his life, amekuwa plug. Time umepatana na plug, wanakanga hii design. Just ujue, just take this information with a piece of green. This is not a cool kid. Huu ni mse ako kwa street for real and is trying to make a way out. He's trying to go legit. He's trying to go legit, and he knows that whatever he gotta do to survive is a temporary fix, and he's working towards his long-term goals. So ndio hii point yangu. Most of his music that you see on his channel amefanya peke yake. No features, no anything. I keep telling you, we kama msanii, you gotta have a backbone. You gotta do music on your own. You gotta do music on your own. That's how you build a true fan base. And man, when you look at his numbers, numbers zake actually mi ni zile nilishanga bro, kwani mi sijamjua. Bro, he's doing 200K on a random day. Naona hii ngoma inaitwa Yatakaro 1 year ago could be, he's doing 200K. Another one, Long Live TK. Single mati, drugs, violence, nini, he's speaking facts. He's speaking to the soul. But anywhere you see a red line, I had to listen to like 5 songs of his, okay? Let me show you his IG. Ndio uone what I'm talking about, so that you can see what I'm talking about.
Chapa yuzi kwa Hustler Fund wananitext na unasuna vunja line. Sema nataka tu sex anipe tu kijirani. Big ndana face kwa tutatia sign.
Bro, this guy,
After tumemalizana bitch please chukua time. Wanadhani maadui mitasio
bro, umse ako different, umse ako different, umse ako different, umse ako different. Na unaona he has that raw street energy.
Kosa.
Bro, this just reminds me of Lil Durk.
Oera dangani bladi ntembeze na kodi. Oera da hivi watu leo mbele yao. Chama kindugu nitege nikorodi.
Ona, mana ana trap.
Fulivili kina vidudu vya pilau. Oera dangani bladi ntembeze na kodi. Oera da hivi watu leo mbele yao.
Yeah.
Chao makinduzi nitege nikorodi. Fulivili kina vidude vya pilau. Presha kwa mazombi, zombi, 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 zombi. Kosa.
Okay, nataka kupreview ngoma fulani, nataka kuwa previewer. Ngoma fulani. I think ni hiyo Zombie, not Woza. Pia Woza. Anyway man, clearly mtu amependa ngoma yake moja, you can easily listen to all his songs. And I can't imagine 1 year from now if he keeps publishing more music. Wacha nikucheze gani? Wacha nikucheze gani? Wacha nicheze hii Long Live TK. I found it. I'll play these ones for 1 minute. Alafu niende kwa ingine. I'll play two songs for 1 minute so that you can get a feeling. Okay, na ingine inaitwa ya Takaro. Hey, kuna mtu anamuita Juice WRLD wa Kenya. Hebu bro, and this guy is melodic.
Sana sana
You can hear from his beats, bro. He's ultra melodic.
sana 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 sana. Yeah, yeah, yeah.
Grandmaster Techniques.
Sana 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 sana.
Kimewaka.
Hey, yeah. Mitaa Kisauni imenilea na nimekuwa. Mitaa ambao wachache ziyanga ndo wanatisua. Mitaa imenifunza mambo mengi sikuwa najua. Kila tua dua dua, kila tua kuna kipya chini ya jua. Shapitia hard
Hii ni ngoma ya 14th July 2020.
times, hakuna shida nsiyoijua. Fuli kujifua, shida zimenifanya marafiki nimewajua, na kila hali ngumu inanikomaza isiponiua. Lord, I thank you for my life. I woke up and I pray. Bado sijachoka na tafuta every day.
Yeah.
Kila napotoka mimi namwomba be my way.
Sawa sawa, wacha niuonyeshe ingine. Just two more for like 30 seconds each. I'll leave it to it. Mi nitakuplug. Mimi sitaka lawama, bro. Oh.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Sana sana sana. Yeah. Get lonely, get lonely.
Bro, this is some raw fresh talent. This is some raw fresh.
Sana sana sana.
You are now in the zone.
Hakuna wa kumwamini kimitani, wana kataro kimitani, washikaji wanabadilika kiwa down.
Yeah. Ukianza kusikiza ngoma zake kama moja mbili, utaanza kusikia lingo yake, you'll start to understand. Kama jina Washikaji ilinipata tu off guard, nikata ni kina nani? Unasikia anasema washikaji walinihepa nikiwa kwa ngori, kitu kama hiyo. Sikia, sikia, sikia.
The zone.
Hakuna wa kumwamini kimitani, wana kataro kimitani, washikaji wanabadilika kiwa down.
Kimitani kiwa down
Uko peke yako ukiwa na shida onekani, hakuna wa kumwamini kimitani, wana kataro kimitani, washikaji wanabadilika kiwa down.
haonekani, kiwa down
Uko peke yako ukiwa na shida onekani.
haonekani.
Kuna time likuwa na shinda tu maskani, tumbo limenikaba na bado sijatia ndani. Najua unavyosikia mfukoni ukiwa mwani, tawaza kuwaibia ukifikiria nyumbani. Siamini naona kama utani, na try kuvuta koli nasikia mteja.
Nimewambia mara mingi, you can tell a good song within 10 seconds of listening to it and whether you're gonna stay on it. So let me just play this last example kidogo tu.
Sana sana sana.
It appears the same guy is doing his videos.
Streetlights. I've seen directed by Streetlights. And most likely beats zake pia zina feel ziko married. Could be the same producer, most definitely.
Sana sana sana.
B
Yeah.
B Records, yeah.
Records.
Hey, yeah. Hey. Owera dangani bladi ntembeze na koli.
Yeah.
Owera da hivi watu leo mbele yao. Shauma kinduthi nitege nikorodi. Fuli vili kina vidude vya pilau.
Uh-huh.
Oera dangani bladi ntembeze na koli.
Yeah.
Oera da hivi watu leo mbele yao. Shauma kinduthi nitege nikorodi. Fuli vili kina vidude vya pilau. Presha kwa mazombi, zombi, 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 zombi. Presha kwa mazombi, zombi, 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 zombi. Shtua vifrao, washtue waje wengi wakieza pia wabebe wanao. Masela kibao, vitu vinawaka kila pande, si unajua vitu kibao. Waliacha kwa wanetu kama utuoni nao, pigisha vitu vyetu dogodogo twende nao. Sipokugotea sija kuona so dharau, vile zimeshika na vizia nile nyao, lakini ni dharau kuni
Yeah. Ndio hiyo. Kuna yenye alikuwa anasema, aliongea kitu fulani like Karao hata benefit if he doesn't disobey the laws. Kitu kama hiyo.
B Records.
Nikivunja sheria fande anakunywa chai.
Hii ngoma.
F being
Hii ngoma, hii ngoma.
B Records.
Same guy directed it.
we sana.
Same audio, same studio, same studio.
Hey. Hey yeah, hey. Hey yeah, hey. Hey. Hey, hey. Sura rahisi kwa mfuko ndo kitu mimi nadai.
Yeah.
Nikivunja sheria fande anakunywa chai. F being sober
Nikivunja sheria afande anakunywa chai.
kilala ndo siku. Hey, hey. Sura rahisi kwa mfuko ndo kitu mimi nadai.
Yeah.
Nikivunja sheria fande anakunywa chai.
Yeah.
F being sober nkilala ndo siko hai. Naishi mara moja so wacha tu ni enjoy life. Leta iliwe hatukai kiwa mnoko hautufai. Rapper using thousand, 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 rapper using thousand. Hey, Hustler Fund wanani text naona soon navunja line. Dema nataka tu sex anipe tu kijirani. Big ndanda ugly face poa tuntatia sen. After tumemalizana bitch please chukua time. Wanadhani ni maadui meto siwafatili. Ngoma zao sizijui sabu siwafagili.
Yeah.
Kiwa street mi wasio msanii wen matiti. Usikuje huku kwa maji. Tani uzi, tani uzi, tani uzi, tani uzi, tani uzi. Naongea sana mbona hunyamazi.
Yeah, I think hii imetosha. I think hii imetosha. I think hii imetosha. Mimi nimefanya kazi yangu. Unajua hii ni kitu natural, si kitu na force. Real talent unaweza isikia, unaweza iscout, unaweza ifeel. So this guy is onto something. This guy is onto something. Tumalizia hapo. Shukran, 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 shukran. Thank you for the stage. Thank you for the stage. Sawa. You do the rest. Go, go, go find him. And then you can also tell me in the description box how you feel about this.